Uhali gani ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, nikukaribishe tena leo katika habari nzuri kabisa ambayo ninakuletea inayohusu jinsi ya kuweza kujitibu au kumaliza tatizo la minyoo kama una ugonjwa wa minyoo katika tumbo lako. Minyoo huishi ndani ya matumbo yetu na inakadiriwa kuwa karibu 25% ya watu wote duniani wanakabiliwa na tatizo, na maambukizi hutokea kwa njia ya chakula kilichoathiriwa na kinyesi chenye mayai ya minyoo aina ya Ascaris. Mara nyingi dalili zake ni homa, kuvimba, kuhara, mtoto kudumaa na mengine mengi. Ili uweze kujitibia tatizo hilo, fanya hivi. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo wakati unaandaa hii dawa: mbegu za papai zilizokomaa vizuri. Jinsi ya kutayarisha na kutumia: chukua mbegu zilizokomaa vizuri, zikaushe, kisha zisage upate unga wake. Chukua kijiko kimoja kidogo cha unga wa mbegu za papai, weka kwenye maji nusu kikombe cha chai, koroga vizuri na unywe kila siku asubuhi kabla ya kula kwa siku 5 mfululizo. Basi ndugu mtazamaji, umeweza kujua kabisa kwamba mbegu za papai zilizokomaa vizuri ukizisaga na kuzikausha na ukapata unga wake ukatumia kama ulivyoelekezwa, inaweza ikawa ni dawa ya kuweza kumaliza minyoo katika tumbo lako. Sasa hapo umeweza kugundua kwamba papai sio kwa ajili ya tunda tu kula. Watu wengi wanajua kwamba papai ni kwa ajili ya kula na zile mbegu zinatupwa, lakini kumbe hata zile mbegu zilizowekwa ndani ya papai ni dawa. Ukizitumia vizuri, ukazikausha, ukazisaga, ukatumia ule unga wake, basi inakuwa ni dawa ya kutibia minyoo. Basi nikuombe ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini kikubwa zaidi ushare kwa wengine ili waweze kuondokewa na tatizo la minyoo.